Ni fahari kwa kila mzazi kuzaa mtoto ambaye ni mwerevu na ambaye anayengamua mambo kwa wepesi. Lakini pindi mtoto huyo anapokuwa mwerevu kupita kiasi hushangaza hata wazazi wake. Iliposambaa katika mitandao ya kijamii video ya mtoto Chantel Minayo mwenye umri wa miaka 4 aliwashtua wengi kwa kuwataja magavana wote, yani majina yao magavana hapa nchini Kenya wote 47. Mwanahabari Lofty Matambo amemtafuta mtoto huyo ili kukijua kiini cha uwerevu huu.
Na msimu huu wa Krismasi na shamra shamra mbalimbali, watoto wengi wako majumbani kucheza na wenzao na hutumia fursa hiyo kujifunza mengi tu, lakini kunao ambao hawapendi kufanya michezo ama vitu wanavyofanya watoto wa umri wao. Je, mtoto mwerevu kupita kiasi maarufu genius huzaliwa hivyo ama wanaoishi naye humsaidia kuwa mjanja kupita kiasi? Mtoto Chantel amewashangaza wengi.
Mnaonekana kwa TV. Nini?
Katika ulimwengu wake, Chantel kucheza si jambo la kipaumbele. Kujifunza mambo mapya kupitia vitabu na kukaa na wavyele ndo mambo yanayompiga mshipa.
Acha nisome hii leg sun.
Video hii ilisambaa mitandaoni.
Governor of Kakamega County, Governor of Lamu County, Governor of Kilifi County.
Wycliffe Oparanya. Issa Timamy. Amason Kingi.
Mtoto wa shule pekee akiwapa changamoto watoto wa rika lake na hata watu wazima kwa kuwa na uwezo wa kuyakariri majina ya magavana wote 47 nchini. Watu wakajiuliza ikawaje na kivipi? Ndiposa tumebisha hodi kwao nyumbani mtaa wa Umoja Nairobi kumtambua zaidi.
Mama anaitwa Nineti Abuli, alafu niko nasari, alafu niko 4 years.
Chantel alimshangaza mamaye tangu alipojua kwenda tete, tofauti na watoto wengine.
Concentration yake ilikuwa tofauti sana. Hakuwa anapenda kutazama sana sana mambo ya watoto ya kitoto. Sana sana ungempata anatazama habari za kisiasa. Alafu wale watu wale wanasiasa akishaona hivi atakuuliza yule ni nani, anatoka wapi. Akishakuuliza hivyo, siku nyingine tena wakiletwa atakwambia ndo yule Raila Odinga.
Na ilikuwaje kuwaelewa magavana wote nchini?
Kuna siku nikamwambia basi nitakwambia magavana wote na mahali wanatoka. Nilipomwambia tu siku moja tu hivyo hivyo, akawajua wote siku moja.
Siku brush.
Na sweets, unakula sweets sana? Si siri, Chantel ana sura jamali na akili yake inashika kama sumaku. Yeye hupenda kumsaidia mamaye shughuli za nyumbani kama kukunja nguo, kufanya usafi na kupata fursa ya kumhoji ili ajifunze mapya katika ulimwengu huu wa giza. Anaishi na mamaye mzazi wa pekee na mara nyingi uchechefu wa karo humlazimu kubaki nyumbani kwa muda bila ya kuwa darasani, lakini afanyapo mtihani huwatishia wenzake.
Ali default third term because ya school fees na pia alikuwa amechomeka. So hakuenda, but wakati wa mwisho alikuwa huko alikuwa na 478 out of 500.
Naam, wacha niwapatie mtihani wa Kenya kadhaa tuone iwapo wataweza kumpiku Chantel ama watachemsha kama wasemavyo. Naam, tuambie unaitwa nani?
Philip Muli.
Philip Muli. Unajua gavana wa kaunti ya Kwale?
Mimi simjui.
Unajua gavana wa kaunti ya Embu?
Ala.
Gavana wa Kwale kaunti?
I don't know.
Wakwale. Salim Mvula, alafu na Kakamega Wycliffe Oparanya.
Na huyo ndiye Chantel. Chantel ambaye hulka yake hii imewafanya wengi wapige salale. Mamaye akiamini kuwa mtoto mwerevu hazaliwi tu bali pia huchochewa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.